Tuelekee kwingineko ambapo wakazi wa kaunti ya Lamu wameshauriwa kujiepusha na maandamano yanayotekelezwa na Muungano wa Azimio humu nchini na badala yake kuingia ama kuiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza ili waweze kufaidi masuala ya maendeleo. Haya yamesemwa na seneta wa kaunti ya Lamu Joseph Githuku wakati wa zoezi la kuwasilisha chakula cha msaada pamoja na vifaa vya malazi kwa waathiriwa wanaoshambuliwa mara kwa mara na kundi la magaidi kutoka Al-Shabaab.
Serikali ya kitaifa imewapa msaada wa chakula na malazi wahanga wa mashambulizi ya kigaidi kaunti ya Lamu, kijiji cha Salama na Juhudi. Miongoni mwa bidhaa ambazo wenyeji wameweza kupokea ni magunia 400 ya mchele, magunia ya maharagwe 160, kadhalika vyombo vya kupikia, mabati, majiko, ili wenyeji maeneo haya waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Na katika zoezi hili kile ambacho kimeweza kusisitizwa kwa wenyeji Lamu ni kuiunga mkono serikali ya Kenya Kwanza na kujiepusha kujihusisha na maandamano.
Ya kwamba sisi ni watu ambao tuko ndani ya serikali. Mambo ya maandamano ya kuweka sufuria kwa kichwa, hiyo ni jambo ambalo mimi nimekashifu kabisa, na nimesema yule mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga ambayo saa hii anaongoza shida katika jamhuri yetu ya Kenya, mambo ya kuua vijana wetu, mambo ya kuona kwamba watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza mali yao. Mimi ningemwomba Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, asimame kidete dhidi ya huyu mtu ambayo saa hii ako pale kuona kwamba kwa sababu ya manufaa yake mwenyewe binafsi, watu mamilioni waweze kukosa kufanya kazi zao, waweze kukosa ajira.
Kuna hakika kuna faa saa hizi wa focus kwa watu ambao, kuna watu ambao hawajapata mvua, wanalia njaa, wengine kama sisi tumeathirika. Tungeomba viongozi wetu, hasa hasa mheshimiwa wetu Raila, kama angetupenda sisi wananchi wa Kenya, hangeingia barabarani kuandamana na kuharibu mambo, kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu wanaoumia ni wananchi. Na kama vile sisi Waswahili hapa tunasema panapo wazee hapaharibiki neno, lakini katika uzee wake anaharibu neno. Anafaa kuondoka barabarani, aondoe maandamano. Hayo maandamano anayotumia pesa nyingi kufanya, aweze kuwafadhili hawa wanaohitaji. Kama sisi tunahitaji msaada, tunaomba tujengewe, turudi kwetu. Serikali imetusimamisha, imetujengea, iturudi manyumbani kwetu. Naye Raila anafaa kwenda hata mahali ambako kumeathirika, kuko na ukame, apeleke chakula na ile pesa anaharibu barabarani na maandamano.
Ningependa kukashifu kabisa mambo ambayo yanaendelea katika hii nchi ambayo yanapangiwa kuanza kila Jumatano mpaka Ijumaa. Huo ni kuhujumu uchumi wa Kenya ambao vijana hawana kazi. Instead hiyo energy wangetafuta maswala mengine waweze kuhakikisha kwamba vijana wameweza kupata kazi. Hapa Lamu tuko na mradi wa LAPSSET. Wangetumia hizo nguvu kuweza kuwekeza kuona ni vipi LAPSSET itaweza kuanza ama itaweza kuendelea katika zile 3 bars ambazo zimeisha, ndiposa vijana wa Lamu waweze kunufaika katika hizo kazi.
Chakula ambacho kitaweza kuwafaidi zaidi ya familia 600 katika maeneo haya. Kile ambacho tumeweza kumsikia seneta wa Lamu Joseph Githuku kwa wenyeji kaunti ya Lamu kujiepusha kujihusisha na masuala ya maandamano, badala yake kuendelea tu na shughuli zao za kawaida, kadhalika kuipa serikali ya Kenya Kwanza nafasi ili iweze kutekeleza yale ambayo wameweza kuahidi wa Kenya. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Baada ya